Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Shule ya Mbikasi iliyopo kata ya Lengatei wilayani Kiteto mkoani Manyara ina chumba kimoja cha darasa huku ikiwa na wanafunzi wa kuanzia darasa la kwanza hadi la saba. Ili kunusuru hali hii, serikali wilayani Kiteto imeamua kunusuru wanafunzi hao kwa kumalizia madarasa mawili yaliyokuwa yanajengwa kwa miaka 5 iliyopita kwa kutoa mabati 100 na mifuko ya saruji 50. Kamera ya Mahaasin TV inakutana na mlinzi wa mtoto ambapo pamoja na mambo mengine hapa anaeleza.
Katika karne ambayo tunaishi, kupata shule ambazo watoto wanaishi katika mazingira kama haya ni aibu kwa serikali na pia kwa wananchi. Wananchi kama wa eneo la Kiteto ambapo kuna miti, wanafuga, wanaweza kupasua mbao na kupata shule hizi ambazo watoto wanaishi katika mazingira magumu kama haya ni swala ambalo linaleta aibu na kwa serikali ambayo inaangalia kwenda kwenye uchumi wa kati. Naomba serikali pamoja na wadau wote wanaohusika na elimu waweze kuangalia swala hili, kuangalia shule kama hizi ambazo tunazo nyingi katika nchi yetu, waweze kutoa nguvu yao ya hali na mali kusaidia kuandaa mazingira ya watoto waweze kufanikiwa katika elimu. Kwa hiyo serikali ikiungana na wananchi wakaja pamoja kuliona kama hili ni tatizo la wananchi kwa pamoja, wakawekeza katika kusaidia hizi shule, tutaona madarasa yakiboreshwa na watoto wakiweza kufanikiwa katika elimu.
Haki ya elimu ya kikatiba katika wilaya ya Kiteto kuna matatizo kidogo. Imefanikiwa lakini sio sana, kwa kiasi cha kama asilimia 55 au 60 hivi. Kwa sababu tukitizama uandikishwaji kama tunavyopata hizi data kutoka kwa wenzetu wa KINAPA ambao wao wana uwezo wa kufanya research sehemu mbalimbali, inaonekana kwa ndugu zetu hawa wafugaji asilimia kubwa sana ya watu au wanafunzi wanashindwa kuandikishwa. Kubwa linalosumbua ni umbali wa maeneo ya shule na vijiji wanapotoka vijana. Kwa hiyo hali hii inasababisha yani halmashauri ya wilaya ya Kiteto ikawa ishindwe kufikia kile kiwango ambacho kinahitajika, angalau asilimia 75 kwenda 80, lakini wanaishia asilimia 60.
Mbali na hali hii, serikali wilayani Kiteto imekiri vijiji vitatu vya Ngabolo, Amei na Ngapapa kutokuwa na shule, huku jitihada za kuanzishwa shule zaidi zikidaiwa kuendelea. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa Mahaasin TV.